Jambo mtazamaji, karibu ili niendelee kukufahamisha na kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Baada ya William Samoei Ruto kumng'atua Rigathi Gachagua na akamteua Kithure Kindiki, alidhani ya kwamba amelituliza lile joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa hata mambo ndio yanazidi kuharibika zaidi. William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki pale Mlima Kenya sasa hivi wanazidi kufukuzwa, wanazidi kuwa heckled. Yaani watu wa Mlima Kenya hawataki mambo ya hawa viongozi wawili. Vile ambavyo William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua ni jambo ambalo alikuwafurahisha watu wa Mlima Kenya, na ndio unaona hata watu wa Mlima Kenya hawakufurahia vile ambavyo Kithure Kindiki aliteuliwa akuja kumreplace mwenzake ambaye alifurushwa ndani ya serikali kwa njia ambayo ilikuwa ni ya aibu sana. Na sasa ground imebadilika kiasi ya kwamba hata hawa viongozi wanakuwa heckled. Mtu yoyote ambao yuko karibu na William Samoei Ruto pale Mlima Kenya hawezi akapokelewa vizuri. Wengine wanakuwa heckled, wanasimamishwa wakitoa hotuba zao, wengine wanaachana na mikutano kwa sababu ground haitaki mambo ya hawa viongozi ambao ni wasaliti. Moses Kuria hivi majuzi ile hotuba yake ambayo alikuwa anaitoa aliweza kuisimamisha ghafla kwa vile ambavyo wananchi walimkataza asitoe ile hotuba baada ya kuanza kuwa heckled ama kuanza kupigiwa makelele ama mambo ambayo yalimfanya yeye asije akaendelea na ile hotuba yake. Pia ni hii tu weekend mtazamaji wangu ambapo pia Kithure Kindiki kuna ile barua ambayo alikuwa ameituma kule kwenye sehemu ambayo ilikuwa inafanyika mazishi kule Murang'a. Lakini pindi tu ile barua ya Kithure Kindiki ilianza kusomwa, wananchi wakaanza kupiga makelele. Yaani wanapinga ile barua ambayo ilikuwa imetoka kwa Kithure Kindiki kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye hawamtambui. Watu wa Mlima Kenya wanamtambua Rigathi Gachagua kama kiongozi wao na wako tayari kusimama na Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndio anaonekana kuwatetea watu wa Mlima Kenya ama jamii ya Mlima Kenya. Kithure Kindiki ni mtu ambaye tu alichukuliwa na akapewa ile nafasi. Rigathi Gachagua yeye alikuwa kwenye kampeni mwaka wa 2022 akiwa na William Samoei Ruto. Yeye aliingia ground akamtafutia William Samoei Ruto kura kuliko vile hata huyu Kithure Kindiki aling'ang'ana na kumpigania William Samoei Ruto. Na sasa huyu tu Kithure Kindiki amechukuliwa na kuwekwa pale. Hii inamaanisha kwamba yeye atakuwa tu anakubaliana na zile ajenda za serikali ya William Samoei Ruto ama yale mambo ambayo William Samoei Ruto anataka yafanyike. Na sasa kama kiongozi ambaye atakubaliana na kila jambo ambalo linasemwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, itakuwa ni vigumu kuwatetea watu wake wa kutoka kule Mlima Kenya kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya. Kumbuka chanzo cha kukosana na William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua alikuwa akubaliani na kila jambo ambalo William Samoei Ruto alikuwa analipendekeza. Na hata muhimu zaidi, yeye Rigathi Gachagua alikuwa anasukuma William Samoei Ruto atimize zile ahadi ambazo aliwapromise wa Kenya pale mwaka wa 2022. Na Rigathi Gachagua alikuwa anampatia William Samoei Ruto challenge na alikuwa ampei nafasi ya kusupport yale mambo ambayo yeye anayapinga. Kama William Samoei Ruto anasupport hili jambo, yeye Rigathi Gachagua anasema hapana, anataka haki itendewe wananchi. Na sasa ndio maanake hata unaona Rigathi Gachagua anapokelewa kwa uzuri zaidi kuliko hata hawa viongozi wengine, kuliko William Samoei Ruto mwenyewe, kuliko hata Kithure Kindiki. Na hata Moses Kuria uliweza kuona vile ambavyo hakupokelewa vizuri. Sasa hivi wote wanashangaa kwani ground imebadilika haraka namna gani. Na hii yote ni vile ambavyo walimtoa Rigathi Gachagua. Kumtoa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ndani ya serikali ilikuwa ni makosa moja kubwa sana ambayo William Samoei Ruto alifanya, na atakuja kujutia pale mwaka wa 2027. Asidhani ya kwamba zile kura ambazo alizipata kutoka Mlima Kenya pale mwaka wa 2022 atazipata tena ifikapo mwaka wa 2027. Itakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Wananchi tu wa Mlima Kenya wamenyamaza sasa hivi, lakini wamenyamaza na sababu wanajua kile ambacho wanakipanga na kile ambacho watakifanya ili kumng'atua huyu William Samoei Ruto na Kithure Kindiki pale mwaka wa elfu mbili na 27. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka uweze kutazama vile ambavyo Kithure Kindiki alikataliwa kule Murang'a na pia ile hotuba yake ambayo aliitoa kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Bado yeye anaendelea kusupport mambo ya SHA na SHIF, mambo ya Taifa Care ambayo wananchi wengi sasa hivi wamekuja kuyapinga, lakini unaona yeye bado anasisitiza wananchi ya kwamba eti hii itakuja kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo wananchi wakuwa watulivu na waendelee kujisajili kwa haya mambo ya SHA na SHIF. Lakini kwa ground mtazamaji, ni kumoto sana na ni tofauti na vile ambavyo wanatarajia tu. Kama tu vile ambavyo William Samoei Ruto alisimama na kukataa mambo ya Adani na Ketraco, basi hivi karibuni huenda wananchi wakamshinikiza akatae haya mambo ya SHA na SHIF ambayo wananchi wanaona ya kwamba hayawezi yakafanya kazi kabisa. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki alafu tutaendelea.
President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twitikirie tuthome twe Mark gitio tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria,
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen.
Kwa kidogo tumepiga, lakini bado kuna kazi ya kufanya, na njia ya kufanya yale ambayo yamebaki ni kukaa kwa umoja na kupenda nchi yetu. That is the only way we can build this country, by staying united and by loving our country. Kwa hivyo mimi naomba watu wote wa nia njema katika taifa la Kenya, tupende nchi yetu, tuombee nchi yetu. Tusiwe watu wachokozi, tusiwe watu wa kuleta utengano, tusiwe na ukabila, tusiwe na udini, kwa sababu mambo haya yote ni mambo yetu na yameruhusiwa. Mtu amezaliwa mahali fulani, ako dini fulani, lakini sisi zote at the end of the day ni watu wa taifa la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Mungetaka tuishi kwa umoja? Mungetaka Kenya ibaki kama taifa moja? Yale matatizo yako tusaishiane kwa upendo. Wale wako na kutoa maoni, mnatoa maoni kwa njia ya upendo na uzalendo. Usitoe maoni kama uko na kisirani, kama uko na shida ingine, inakaa kama there is another problem. Na mimi nataka nisihi sana, kwa sababu viongozi sio viongozi wa kisiasa peke yao. Viongozi ni aina nyingi sana katika jamii. Kuna wazee wetu, wazee ni viongozi pia wa jamii. Kuna makanisa yetu, viongozi wa dini pia ni viongozi katika hiyo himaya ya dini. Viongozi ni aina nyingi sana, sio lazima uwe mwanasiasa ndio uitwe kiongozi. Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society.
Mtazamaji, imebakia miaka michache ili wananchi warudi tena kwenye uchaguzi wa urais, na sijui ni jambo gani ambalo William Samoei Ruto atalifanya akiwa na Kithure Kindiki ili aweze kukubalika tena pale Mlima Kenya pamoja na chama chake cha UDA. Tayari ground imeanza kuoneshana ya kwamba haina haja na hawa watu, na ni miaka tu miwili ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini wananchi tayari wamechoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wameanza kufukuzwa kila tu mahali wanaenda. Unapata ya kwamba kuna kundi la Wakenya ambao wanawaheko, Wakenya ambao wamechoshwa na yale mambo ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya. Kitu cha kwanza, William Samoei Ruto bado hajatimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022, na hilo ndio jambo kubwa ambalo linachangia yeye kutokukubalika tena na kutokupigiwa kura ifikapo pale mwaka wa 2027. Kibaya zaidi ni vile ambavyo amemng'atua Rigathi Gachagua. Kumng'atua Rigathi Gachagua, hiyo ni kumaanisha kwamba yeye amejing'atua kwa support ya watu wa Mlima Kenya. Hakuna kitu ambacho atakipata ifikapo pale mwaka wa 2027. Na kama kuna mtu ambaye ako na kibarua kigumu ni huyu Kithure Kindiki, kwa sababu yeye ndio macho ya William Samoei Ruto kwa sasa. Yeye ndio anastahili kwenda pale Mlima Kenya ili ahakikisha kwamba ameunganisha Mlima Kenya imkubali huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini ni jambo ambalo, mtazamaji, ni jambo ambalo halitakuwa rahisi kufanyika. Kithure Kindiki hawezi akapata support ya watu wa Mlima Kenya kama vile ambavyo watu wa Mlima Kenya wanamsupport Rigathi Gachagua sasa hivi, na mambo yatakuwa ni tofauti sana pale kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Chama cha UDA hakitakuwa na umaarufu tena pale Mlima Kenya, na hivyo ndio watu wa Mlima Kenya watatafuta kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwaongoza bila kuwasaliti, kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwaongoza na kutimiza zile ahadi ambazo atakuwa amewaahidi, kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto anawafanyia Wakenya na watu wa Mlima Kenya kwa jumla. Mtazamaji, kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.